Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Hapa tunafundisha mapishi mbalimbali, biashara, pia stori za maisha hapa na pale. Basi karibuni sana, leo tunajifunza kupika bagia za kunde. Bagia hizi kama ninavyosema, tunapenda kujifunza, tunapiga stori na maisha mbalimbali. Hapa leo katika harakati zangu za kutafuta wepesi wa kazi, nikagundua recipe ya kutumia unga wa kunde badala ya kunde zenyewe kuziloweka, trouble ya kutumia siku nzima kuloweka. Basi hapa tukatumia unga wa kunde ambao kunde zangu nilichagua vizuri. Basi napeleka mashineni kwenye hizi mashine za kusagia vitu vikavu. Basi tukapata unga wetu kama hivyo unavyouona. Sasa matayarisho yake ni vikombe 3, alafu nakuwa naweka maji kidogo kidogo. Unaweka maji mpaka pale ambapo unaona uzito ule umeshakaa sawa, takriban kama kikombe kimoja na robo ama kikombe kimoja na nusu, inategemea. Lakini kikubwa angalia uzito wa uji wako. Nadhani unaona nilivyofanya hapa, mzito mzito. Naweka baking powder, nimetumia kijiko kimoja cha chai. Hapa hamira sasa, kwenye kile kijiko cha robo naweka nusu yake. Hamira ni kidogo sana, unaweka hamira ili zichangamke ndani ziweze kuiva na zisiwe ugali. Basi baada ya hapo unasonga songa tena kidogo, unasonga kiasi, pia utaongezea vimaji, bado ni mgumu, weka maji kiasi. Basi unaenda nao hivyo. Tunataka kutengeneza kwamba iwe ngumu ngumu kuweza kuchoteka, kwa sababu unajua tunaichotea mkono. Kwa hivyo basi unaichanganyia hivyo, unaendelea kukoroga taratibu. Bado ni ngumu na ni ngumu sana mikononi, kwa sababu hii ni nafaka, kwa hiyo inavutana vutana pia. Unaendelea kukoroga, unaweka vimaji vyako. Basi hapa ukishamaliza kuikoroga vizuri, unaiacha inakaa kwa dakika kama 20 hivi, unaiacha pembeni ili viungo vyetu viendelee kuumua na kukaa sawa. Basi kwenye kinu chetu naweka vitunguu maji ambavyo vimesha vikatakata, na chenyewe ni kikombe kimoja. Kwa hiyo kwenye unga vikombe 3, vitunguu tunaweka kikombe kimoja. Kama ilivyokatwakatwa hivyo kama visambusa, inakuwa chopped. Hapa nimeweka tangawizi kijiko kikubwa cha chakula, chumvi kijiko kidogo, kijiko cha chai. Hapa nimetumia binzari ya mchuzi. Naweka pilipili manga kiasi. Pia kama una kitunguu saumu pia unaweza ukaweka, au kiungo ambacho unapenda. Pia pilipili sijaweka kwa sababu hii ni ya watoto. Kwa hiyo pilipili pia zinachangamsha sana bagia sana, yani pilipili mbichi. Lakini chukua pilipili unakatakata, unatwangia pia pamoja, unachanganya, unatwanga. Basi ukisha vitwanga peke yake, kisha unavivurugia kwenye mchanganyiko wako wa kunde. Sasa unakoroga. Ugumu huu ni mzuri kwa kufanya vidonge, na vidonge vyetu tunaenda kuchoma moja kwa moja kwenye mafuta. Hatutofanya vile vidonge vya kuweka pembeni kama tunavyofanya zile kunde za mbegu. Kwa hivyo basi hapa iko tayari. Basi tunaingia kwenye karai letu. Mikono yako ipakae mafuta ili uende vizuri na kazi yako, usifanye kunatanata mikono. Basi unaenda nayo kama hivyo, unahakikisha una moto uwe wa saizi ya kati, Saizi ndogo. Alafu sometimes ni uoga tu, mtu anakwambia mimi siwezi kukaangia kwenye jiko langu la gesi, gesi inaenda sana. Hapana. Unajua ukitumia gesi kwanza inaokoa muda wako. Unapotaka kupika jambo lako unafanya tu faster, unaenda unatenga. Na pia kwa swala la gharama, haina gharama hivyo unavyofikiria kwamba ukitumia mkaa ama kuni kuna kitu utaokoa sana. Kama utaokoa basi utaokoa 1000. Kwa hiyo pima, umeona? Pima mwenyewe. Mimi napenda sana kukaangia vitu vyetu kwenye gesi, hata kama ni vingi hivi vya bites bites hivyo, kwa sababu vingi vinapenda moto uende una balance, umeona? Kwa hivyo basi kama ulivyoiona bagia yetu imeshatoka vizuri, napata rangi hiyo inapendeza na mpaka ndani imeiva vizuri. Usisahau kulike video yetu, pia kama ni mgeni, kama nilivyosema awali, tutasahau kusubscribe hapo. Pia leo hatuonji, tutaweka tu pembeni. Basi kama hivyo unavyoziona ziko vizuri. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema, na pia usisahau kulike video yetu, pia comment yako hapo chini ni muhimu sana. Asanteni.